Najua Mungu anataka tenda ndani ya mkutano. Huenda saa zingine wewe na wewe ulikuwa kama vile Yefta ambaye alikataliwa na watu wakamfukuza, lakini hakukata tamaa kwa sababu alikuwa anamtegemea Mungu. Mungu akamwachilia na Mungu akamtetea na akamfanya mkubwa. Na wewe huenda saa zingine umesikia neno hili, ulishakakataliwa ndani ya jamaa. Huenda saa zingine watu washaka kukatala, huenda saa zingine ndani ya kazi bashaka kufitinia, lakini siku ya leo Mungu sasa anaenda sasa kujibu. Mungu sasa anaenda kuheshimisha, hata kama watu washaka kukatala, hata kama jamaa ishakukatala, hata ndani ya kazi washakukatala, Mungu sasa anaenda kukuheshimisha. Kwa hivi tunaenda omba Mungu, weka mikono yako juu, waambie Mungu akukumbuke, waambie Mungu akufungue, waambie Mungu akuheshimishe. Watu ambao walikuwa washakukatala waende sasa kukutafuta. Kama ni jamaa ilikushakukatala, kama ni ndani ya kazi washakufukuza, sasa siku ya leo neno la Mungu alishuka kwa bure, linaenda sasa kufanya kazi, linaenda kuvala mwili, watu wataenda kutafuta. Baba, katika uwezo wa jina lako Yesu, tazama tuko mbele ya uso wako Baba. Tazama, tumesikia maneno mengi ambayo umetuzungumzia, umetuambia hata tuko kama vile kikoropo, tuko wadharaulika, lakini kuna siku wewe, kwa sababu tuko pamoja na wewe, watu watatuheshimu na watu watatutafuta. Ndio kwa maana Baba, tuko mbele ya uso wako. Angalia taifa lako Baba, ambao wamesikia neno hili. Yesu, wakumbuke Baba, wakumbuke, enda kuwaheshimisha, enda kuwaheshimisha, enda kuwapanguza machozi katika uwezo wa jina la Yesu Kristo. Angalia huyu mama ambaye watoto wamemdharau. Angalia huyu baba ambaye watoto wamemsumbua. Baba, enda kumheshimisha ili watoto wapate kujua kweli kuna Mungu mzima. Asante mfalme wetu, kanisa letu la E.L.A.M tuko hapa, tunakuita mfalme, utukaribie, karibia wa mama, karibia wa baba, karibia vijana. Asante Yesu, mtumishi wako amepungukiwa, enda sasa Baba kumwongezea tena nguvu, maana amepungukiwa. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.